Naomba Rais, mwanamke mwenzangu, nisaidie, tusaidiane kwa kweli, niko vibaya hapa, hela ya kula shida, pa kulala nimeokotwa na mwanamke mwenzangu. Kwa kweli naomba hilo mnisaidie.
Mama tunateseka. Mama wananchi wa Simba tunateseka. Mama punguza pesa kwenye magoli ya Simba na Yanga. Mama tusaidie. Mama tusaidie. Tunateseka.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula.
Je, lini wananchi wa kiwanja cha ndege Mwanza watalipwa fidia zao kwa kuwa tathmini imefanyika mara mbili sasa?
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela na Nyamagana zinaendelea kukamilisha taratibu za uteuzi wa maeneo ambalo litapangwa na kupimwa ili wananchi watakaoondolewa wamilikishwe kwa gharama nafuu. Katika zoezi hilo, jumla ya kaya zipatazo 1404 zinatakiwa kupisha eneo la uwanja wa ndege wa Mwanza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Dr. Mabula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini swala hili limechukua muda mrefu sana na wananchi wamekuwa wakipewa matumaini na wamefanyiwa uthamini mara mbili. Lakini leo wakati wanasubiri kulipwa, bado wanaambiwa sasa serikali inajipanga tena kwa ajili ya kuwapa viwanja. Swali langu, kwa kuwa serikali inaonekana sasa imebadilisha mtazamo wa kuwalipa na badala yake inataka kuwapa viwanja vya bei nafuu, naomba kufahamu ni lini mchakato huo utakwisha ili wananchi basi waweze kuishi kwa amani. Swala la pili, kwa kuwa wananchi wamezuiwa kuendeleza majengo yao na mengi sasa yameanza kubomoka kulingana na mvua inavyoendelea, na wakati huo huo mamlaka ya viwanja vya ndege haiwezi kufanya maendelezo yoyote kwa sababu bado kuna interest ya third party ambayo serikali haijailipa. Je, serikali haioni kwamba kuchelewa kuwalipa wananchi hawa ni kuchelewa pia kupandishwa kwa hadhi ya uwanja ule kuwa wa kimataifa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye hili zoezi ambalo sasa tunakwenda kupima viwanja na kuwamilikisha hawa wananchi, haya yamekuwa ni maelekezo ambayo yanatakiwa yafanyiwe kwa uharaka sana, na watakaopewa viwanja hivi pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Mwanza ni wale tu ambao wanatakiwa fidia kwa mujibu, yani wana haki ya kupata fidia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni swala ambalo tunategemea kwamba tutalifanyia haraka. Na kuhusu ucheleweshwaji, ndio maana sheria zipo. Naamini kwamba kama kuna wananchi watakuwa wana madai zaidi kwa maana ya kucheleweshewa, ndio maana sheria ipo. Nadhani serikali tumekuwa tunalipa pale tunapochelewa kuwalipa, tunawalipa riba yao. Kwa hiyo nadhani utaratibu huo huo utatumika pia kwa uwanja wa ndege wa Mwanza kwa wananchi ambao watapata kadhia hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mimi ni Hawa Abdalla Mwesa. Yaani ninaongea kwa uchungu kwa sababu tumeshasumbuliwa sana, mgogoro umeshachukua muda mrefu. Tulikuwa tumeshaanza kujenga huko, nahangaika na watoto, wajukuu, mengine wa mayatima, na washughulikia mwenyewe kipindi bado nina nguvu, lakini hivi nguvu zimeniishia na nilikuwa nimeshaanza kujenga ili nipate eneo yangu na mimi nitulie na watoto wangu, lakini sasa nimestopishwa kujenga, nahangaika. Kuna mama mmoja ameniokota, amenichukua, anaitwa Anita Mama Kabula, ndo ameniweka kwake na wajukuu. Hivi nahangaika, sijui nitaenda wapi. Wametuziwa tusijenge, siku zinaenda, wanatuahidi watatulipa, hawatulipi ili tuhangaike tukatafute maeneo mengine tujenge, tuishi na watoto. Kwa kweli roho inaniuma sana. Naomba Rais, mwanamke mwenzangu, nisaidie, tusaidiane kwa kweli, niko vibaya hapa, hela ya kula shida, pa kulala nimeokotwa na mwanamke mwenzangu. Kwa kweli naomba hilo mnisaidie. Sina mengi ya kuongea. Kama ni kuturuhusu kujenga, mtaombaomba watanijengea hata chumba kimoja niishi na watoto.
Kwa majina anaitwa Sadati Nikolaus Mfuruki. Mimi nilikuwa nina swali kwa rais wangu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, kama unatusikia mama, mama tunateseka. Mama wananchi wa Simba tunateseka. Mama punguza pesa kwenye magoli ya Simba na Yanga. Mama tusaidie. Mama tusaidie. Tunateseka.
Mimi naitwa Franki Kaenze. Kiini cha mgogoro huu ni kuto kufikia tu makubaliano. Mahali ambako tulifikia ni swala la baada ya kumalizika kwa uthamini, tukasubiri basi mrejeo wa fomu namba 1 ambayo inatambua au ya utambuzi wa mali zetu, na baadaye kusubiri swala la fidia, utaratibu hasa wakiwa katika masuala ya bunge au wakiwa katika mamlaka ya uwanja wa ndege, mahali wanapokuwa katika sehemu za na makao makuu ya mkoa au manispaa ya wilaya, ndipo masuala yanakuwa yanabadilika. Viongozi wengi wakifika katika mamlaka hizo wamekuwa wanatoa matamshi ambayo ni ya tofauti na maridhiano ya wananchi. Kwa hiyo sisi maridhiano ya wananchi ama makubaliano na serikali ni swala tu la kufikia mwafaka kwamba serikali imekubali kuwapa fidia wananchi hao na waweze kulipisha eneo na hawana shida yoyote wala mgogoro yoyote. Tumetoa siku 7 serikali iweze kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya kutekeleza haki za binadamu na haki za wananchi ambao wanazunguka eneo la kata ya Shibula na uwanja wa ndege. Tofauti na hivyo sasa wananchi wanaweza akachukua hatua madhubuti, ikiwezekana sasa kwenda mbele zaidi hata kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu utaratibu sasa wa kimkoa na kimamlaka uwanja wa ndege itakuwa imeshindikana.
Mi kwa jina naitwa Visiana Deusi, natokea kata ya Shibula. Mi naomba rais wangu Samia Suluhu Hassan, samani dada, tunateseka wanawake, tunalala na watoto wetu wa jinsia moja, wa kiume na wa kike, tunalala chumba kimoja, tunateseka na unaendelea kutota katika kwenye mambo mengine, mara mipira mara nini, basi tulegezee kwenye mipira mama tu, na sisi tujali ambako sehemu tupo ambapo tunanyanyasika, hatuna popote pa kuelekea. Tukiwa kama wanawake wenzio, hebu tuonee huruma.
Kwa majina mimi ninaitwa Daniel Kasile Zamu, ni mkazi wa kijiji cha Bulyanhulu, kata ya Shibula. Mimi ni muhanga namba moja wa huu mgogoro unahusisha upanuzi wa uwanja wa ndege Airport Mwanza. Mimi ni muhanga katika watu wote wanaolala na watoto kuanzia watoto wa form 4, form 3, watoto wa shule za msingi, nalala chumba kimoja mimi mwenyewe ninayeongea hapa. Je, katika haki za binadamu ni sahihi? Nimezuiliwa kujenga, inawezekanaje? Nikija kusikiliza sauti ya viongozi walioko kule juu, inaonekana moja kwa moja hawana huruma. Mimi ni mwanachama wa CCM tena wa miaka, lakini picha hii ninayoiona ni kudhalilisha chama changu. Siwezi nikafurahia hata dakika moja kwa hali hii. Ninaomba haki itendeke. Swala la kutafuta viwanja hatujakaa na kiongozi yoyote yule kuzungumzia habari ya kutafutiana viwanja. Je, huku nako tafuta mimi nimepaafiki? Tumezungumza na nani? Kwa kikao kipi? Kiongozi anapotoka moja kwa moja mbele ya hadhira na kutamka kwamba tunawatafutia viwanja, kwa makubaliano yapi? Wamezungumza na nani? Ina maana kuna namna gani inayotafutwa kuwazunguka wananchi wa Shibula? Wananchi wa Shibula ni wakazi wapiga kura wa nchi hii, wanapenda nchi yao, na uzuri wa nchi hii wakazi wake hawajui hata kushika silaha. Sisi tuko hapa hatuna silaha mkononi. Ninaomba kama Rais Samia atalisikia neno hili na sauti yangu akaisikia, jinsi nilivyo nilale na wanafunzi wa form 4, wa form 3 chumba kimoja. Tangu nyumbani kwangu wamekuja mwezi wa 3 kuthamini, mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote ya habari yote inayohusiana na uthamini. Au mnataka nije na jeneza moja kwa moja kwenye kiwanja changu siku ya kuja kutuhamisha, ili mniulie pale pale, mniweke ndani ya jeneza mkazike? Sihitaji swala la ugomvi kwangu mimi kama mimi Daniel Kasile siliafiki. Ninachopenda ni amani. Serikali itende kama inatendea wapiga kula wake, jinsi inavyokuja kuomba kula, na ndivyo waje kama wanakuja kwa watu wanaowapenda.
Baada ya tarehe 4, majibu yaliyotoka bungeni wengi mlisikiliza.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, naibu waziri aliyokuwa na naibu waziri wa uchukuzi alijibu kwa niaba ya waziri wa uchukuzi baada ya kuulizwa swali na mbunge wa jimbo la Ilemela kwamba je, ni lini wananchi wa uwanja wa ndege Mwanza watalipwa stahiki zao? Majibu hayo yalitoka, akasema ameliagiza jiji la Mwanza, manispaa ya Ilemela kupima viwanja na kuwauzia kwa bei nafuu. Shibula oye! Hiyo ilileta taharuki kubwa. Hiyo ilileta taharuki kubwa. Mheshimiwa mbunge akauliza swali la pili. Tunatambua uthamini ulifanyika na uhakiki umehakikiwa mara mbili. Je, naibu waziri, ni lini wananchi hawa wanapata fedha zao? Majibu akatoka tena vile vile ya uwanja, tutapima viwanja, tutawapatia. Kama kuna wananchi wanaodai fidia, sheria inajulikana, watapewa asilimia. Taharuki ikatoka. Je, sisi kwenye makubaliano yetu ya pamoja, kila mwananchi apewe haki, kila mtu atajitafutia haki. Akipewa hela akanunue kiwanja, atanunua kwa gharama yake mwenyewe. Ndivyo tulivyoachana, si ndio? Sisi mmetupa zamana, maana yake tukaona hiki sio jambo kizuri, tukayafuatilia majibu hayo. Kila tulipofika yaliwasikitisha majibu hayo. Nani ameajibu na makubaliano yalikuwa ni yapi? Nataka niwaambie wananchi neno moja tu na la msingi sana. Mimi nimekuwa diwani hapa na nimesimamia malipo ya wananchi hawa kwenye mitaa hiyo ya Kihiri na Nyamwilolelwa na Bulyanhulu. Serikali iliwalipa mwaka 2014. Tulikaa mezani tukakubaliana, watu wakapewa fedha zao. Lakini tumekwenda 2015, kuna watu walikuwa wamebaki 9 wanadai haki zao. Walilipwa 2015, watu 9 walikuwa wamebaki kudai. Manake uwanja wa ndege kihistoria ulikuwa kata ya Ilemela. Baada ya kupanua mipaka kutoka Ilemela, manake wakakubali kuhamisha mto baada ya kuwalipa wale wananchi fidia, manake uwanja ukasogea kata ya Shibula ambayo ilikuwa ni kata ya Bugogwa kabla ya kuzaliwa Shibula. Baada ya kusogeza huo uwanja, tumekwenda tumezungumza mara nyingi sana haki ya msingi ya wananchi, tukasema sisi tumekuwa pale toka 2010 nimeingia mimi, 2012, 13 hakuna mgogoro, 2014 tumekaa wamelipa fidia, 2015, 2016 tunaendelea na maisha yetu, 2017 ndio toka neno la uvamizi wa uwanja wa ndege. Kuna kiongozi gani? Lakini pili, tunachozungumzia kama eneo ni lako lina uhalali, tunakubali eneo ni lako. Kwa nini huo na ramani tatu? Ramani ya mwaka 86, ramani ya mwaka 2003, ramani ya mwaka 2006. Inatupa mashaka. Shibula oye! Inatupa nini? Sisi tukaiomba serikali yetu sikivu. Kilio cha wananchi ni kutaka wapewe haki zao. Na wakati tunakuja hapa viongozi walisema, nyinyi ni mashahidi mliokuwepo, kama uwanja wa Arusha wanakubali kulipwa, wamelipwa na nyinyi mtalipwa hivyo hivyo. Uongo kweli? Wakasema tutawalipa uwanja wa Arusha, tutawalipa uwanja wa Musoma, tutawalipa uwanja wa Mwanza. Sasa iweje Arusha walipwe, Musoma walipwe, Mwanza ndio tu wavamizi? Mbarali wamelipwa, si ndio? Morogoro wamelipwa, si ndio? Nataka niwaombe sana. Tumewaita hapa na nyinyi mmekuja hapa, hakika labda na mimi nimekuwa nasema mara nyingi sana kwamba kiongozi ni yule anao unapompelekea taarifa. Namshukuru sana mkuu wa wilaya, tukimpelekea taarifa anafika site, anaangalia changamoto na eneo lenyewe. Lakini wengine wanatamka tu, anaweza kutamka akasema yeye airport anajua ni kaya 6. Mpaka juzi ripoti tuna kaya 1404 zinazokaliwa na watu. Hatujaelezea majengo, hatujaelezea maboma, hatujaelezea misingi, tumeelezea kaya 1400 zinazokaliwa na nani? Wenye familia, wenye watoto wanaosoma Nyamwilolelwa, wanaosoma Shibula, wanaosoma Semba, wanaosoma Shibula sekondari, wanaosoma Shibula msingi.
Wanaosoma Mhonze, wanaosoma Mhonze. Kwa hiyo mimi na imani kubwa, tunaiomba serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kusimamia zoezi hili la wananchi wakatoka kwenye maeneo yao kwa amani, wakapewa haki zao. Ndio hoja ya msingi. Na imani nimewasiliana na viongozi wangu wa chama, wamekuwa wanalifuatilia usiku na mchana. Na jana tulikuwa na kiongozi mkubwa wa chama, Mheshimiwa mbunge amesimama akasema kama mwakilishi wa wananchi, kamwambia makubaliano yetu ya mwisho yalikuwa ni kulipa fidia, sio makubaliano ya viwanja. Tukukubaliana viwanja.
Kutokana na changamoto hizo, tuliamua kubainisha mambo haya yafuatayo. Viongozi wote wa serikali za mitaa tumeadhimia kwa pamoja kufanya mkutano wa hadhara ili kupaza sauti ya pamoja kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia kwa jumla, ili serikali ione mateso na manyanyaso makubwa yanayofanywa kwa wananchi wake kwa kunyimwa haki zao na kukosa maisha bora. Tangu tufanye uthamini huu hatujapatiwa vitu vya msingi na vya lazima kwa mujibu wa sheria ya uthamini. Navyo, moja, fomu namba 1 iliyoorodhesha mali zote za mthaminiwa hadi hivi sasa hatujapewa. Pili, hatujaambiwa bei ya square mita moja inalipwa kiasi gani, pamoja na kusema kuwa wanakwenda kufanya utafiti wa gharama halisi ya eneo husika. Tatu, baada ya uthamini unatakiwa usubiri muda gani kupata fidia tangu zoezi hilo lilipofanyika? Nne, fomu namba 2 inatakiwa kuletwa kwa wananchi baada ya ukokotoaji kukamilika ili wananchi wapate kutoa malalamiko mahali ambapo hawajatendewa haki juu ya thamani alizoandikiwa kwenye fomu yake. Ombi letu kwa serikali. Moja, tunaiomba serikali ituletee mrejesho na elimu baada ya uthamini kumalizika kabla hatujaanza hatua ya malipo ya fidia ili tujiridhishe na kile tunachotakiwa kulipwa. Pili, kwa kuwa swala hili limekaa muda mrefu, tunaomba ulipaji wa fidia ufanyike kabla hatujafikia kwenye kipindi cha maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025, ili wananchi tuwe tumejipanga na makazi bora badala ya mahangaiko tulionayo kwa sasa. Tunaiomba serikali ndani ya muda wa siku 7 ituletee mrejesho na taratibu zingine ziendelee. Tatu, swala la viwanja liwe kwa anayehitaji, si kwa wote, kwa kuwa hatuna imani ya taratibu zinazofanywa na wataalamu wa ardhi bila kushirikisha wananchi wala kufuata maridhiano tuliyofanya pamoja katika kikao cha mwisho cha tathmini ya kuanza uthamini, kwa kuwa ardhi ndio uti wa mgongo wa maisha ya Watanzania.
Toka jambo hili limeleta taharuki kutoka bungeni, wananchi wa Shibula mmekuwa na taharuki kubwa na mmeendelea kuwa wastahimilivu. Sisi chama tunataka kutoa maelekezo kwa serikali ya wilaya kupitia mkuu wa wilaya na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tunatoa siku 7 sisi chama, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama wao wamekutana na kamati hii inayoshughulikia swala hili na wajadili walishughulikia swala hili na isitumike nguvu. Wakae mezani washughulike na haya maazimio ya wananchi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zimeridhika. Si tunatafuta kuridhika, si ndio? Si mtu akiridhika yanaisha. Sasa ninachosema mimi kama mwenyekiti wa wilaya na msimamizi wa ilani inayotekelezwa, siku 7 serikali ishughulikie swala la wananchi hawa na isitumike nguvu. Na niendelee kuwaomba wananchi wa Shibula, serikali isitumie nguvu na nyewe wananchi msitumie nguvu. Ili swala liishe katika taratibu iliyo njema ambayo italeta heshima kwa chama, italeta heshima kwa serikali, lakini pia italeta heshima kwa wananchi. Tunakubaliana ndugu zangu? Sisi kama chama tuko pamoja na wananchi, na niwaombe, nisisitize, Bado msiendelee kufikiri kama mko wenyewe, mko peke yenu. Tulijua yale mliyokubaliana, na sisi chama tulishikaa kutulia kuona utekelezaji. Na haya yaliyotokea sisi chama tumekuwa aware nayo, tumeyaona. Niwaombe muendelee kuwa watulivu, na serikali yetu ni sikivu, na haya tunayoyasema serikali itaenda kuyatekeleza. Siku 7 mliofanya maazimio, lakini sisi pia chama tumeelekeza serikali ndani ya siku 7 washughulikie swala la wananchi wa Shibula, na wananchi wa Shibula waweze kuridhika. Pande zote mbili zifanye nini?
Usisahau kusubscribe, like